Nilimwambia kuna kakijana kalinilipisha kwa matatu. Niliingia kwa matatu na Bible. Naingia nikisema riba baba baba shandara. Kaenda kiti ya nyuma, nikakaa hapo vizuri na nikaanza kuomba nikisoma maandiko, nilikuwa naenda ushirika. Tumeanza kulipishwa. Kwanza alianza kiti ya nyuma, leteni zenu, tukapeana, tukapeana, tukapeana. Akanirudishia change 15 shillings. Hivyo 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 hivyo. Hata nilisahau mambo yake nikaconcentrate na neno. Nikasikia akisema nyinyi watu, tukaangalia zote. Kuna mtu hajalipa. Sasa mimi hata sikushughulika. Si hata change sikuweka kwa mfuko. Nilikuwa nimeshika hivi. Akaniambia wewe hapo unainama hapo kusoma Bible. Nikamwambia nini? Akasema lete pesa. Nikamwambia hii shilingi 15 si ni wewe umerudishia shilingi? Akaniambia sitaki wazimu, lete pesa. Nilimwambia kijana, kunidharau hauwezi kunidharau, maana hata hauwezi kupiga mtu wewe. He, alipiga matatu juu. Dereva, kuna mtu anataka kupigana, ilisimamishwa. He, wakakuja wakafungua mlango. Akasema toka, kama wewe ni mwanaume toka. Dereva ananiambia toka, toka. Anasema mpeni njia atoke. Nikaona baada ya shida niongee na madam tulikuwa naye hapa, yule nilipatia pesa ampatie. Kamwambia wewe madam, si ni wewe nilipatia noti ukampatia? Akasema wewe usiniweke kwa mambo yako. Ndio nilijua niko peke yangu kwa matatu. Nikatoa pesa ingine nikampatia na hakunyamaza, alizidi. Na ukasema nilikuwa nimelipa. Hivyo ndivyo mnajifanya mnabeba Bible ndio mdanganye. Nilipowekewa hapo kwa stage, akaniambia nimekumark. Hakuna siku utawahi kuingia kwa matatu bila kulipa, utakuwa unalipia chini. Wakaenda. Nikaambia Bwana, Bwana Mungu, kama vile uishivyo, hiyo matatu ianguke na isiue watu hawa, iwe tu dereva na conductor. Hata wewe umejionea na macho yako vile wamenifanya. Na nikasikia ni kama nimeambiwa ndio. Unajua ukiwa na hasira mtu anasikianga kama kuna masauti unasikia na hakuna mtu. We. Nilienda ushirika nikamaliza, nikarudi afternoon kwa barabara. Nikarudi nikakuta watu wako wengi. Nikauliza bwana mmekaa hivi? Wakaniambia haukusikia matatu zimegoma, hakuna matatu. Nikawaambia sasa tutatumia imani. Wakasema kweli wewe pastor tusaidie. Nikawaambia gari yetu itakuja itatubeba. Ni gari gani ilikuja? Ni ile matatu. Ile matatu ilienda ikifika na huko chini, ikasikia kuna mgomo, ikapinduka. Ilikuja ikasimama mbele yangu. Watu wakaingia, wakaingia, ilikuwa haina watu. Nikaambiwa wewe ulipe kwanza. Mtu mwingine hapo akasema haujui huyo mchungaji Ng'ang'a, humjui? Akasema wewe unamjua, anaingianga anajifanya amelipa na hajalipa. Nilisikia kama kichwa ina hapo ningepata support ya mtu mmoja aniambie tutalike huyu, tungeokoka baadaye.